Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafai inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha.
Halo, roho ya nini?
Amina.
Ya ubaba. Endelea.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu.
wala si kwa mapenzi ya mwili.
Nisikilize, nazungumzia wale ambao wamefanyika kuwa watoto wa Yesu, si kwa namna ya kuzaliwa kwa mwili, bali wamezaliwa kwa imani. Sema amen.
Amina.
Wamezaliwa kwa nini?
Kwa
Kwa imani. Ndio ile Yesu anamwambia Nikodemo, ambia Nikodemo, inakupasa uzaliwe mara ya pili. Nikodemo anasemaje? Niingie tumboni mama yangu nikazaliwe tena? Na utu uzima huu na uzee. Yesu anamwambia hapana, Nikodemo, huna haja ya kuingia tumboni mama yako. Yaani mimi nakuzaa hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo nakuzaa.
ulivyo.
Haleluya.
Amina.
Anasema utazaliwa kwa maji na kwa nini?
Na kwa damu.
Maji inahusisha toba. Pale kwenye nafasi ya maji inahusisha toba. Ni uzao wa toba, ukiri wa wewe mwenyewe kwamba mimi natubu, nakubali kugeuka kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Roho ndo Yesu ndani yako na wewe ndani yake. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Wangapi mnaelewa ninachokisema? Andika ya tatu. Ya tatu, hatua ya tatu. Hatua ya tatu inakubidi umpokee Yesu kama rafiki yako. Hivyo ni viwango vya kiroho. Umpokee Yesu kama rafiki. Kama rafiki yako. Viwango vya kufikia hatua ya urafiki ni pale ambapo moyo wako unakuwa wa Yesu na moyo wa Yesu unakuwa wako. Na kwa rafiki huwezi kuwa na siri yoyote. Kwa rafiki unakuwa wazi kwa lolote, si ndio maana yake? Rafiki anaweza kazidi hata viwango vya kuwa baba. Nadanganya? Muda mwingine ukionyesha urafiki, amen, inavuka viwango vya ubaba. Si umeelewa ninachosema?
Amina.
Yaani aliye na rafiki moyoni mwake kuna vitu anaweza akakuficha akamwambia rafiki yake.
Yes.
Yaani usije ukashangaa mtoto wako anaenda kumwambia rafiki, mimi ni mjamzito nina mimba. Alafu mamake mzazi ambaye anataka kuambia hajakwambia. Nadanganya?
Amina.
Na wengi wazazi mnajuaga siri za watoto zenu kupitia marafiki zao. Nadanganya? Kwa kuna siri rohoni, kiwango cha urafiki, kuna siri ambazo Mungu aliweka ndani ya urafiki. Ndio maana ni Paulo anakataza urafiki ya wewe na mtu wa giza. Paulo anakataza kwa sababu kuna siri kubwa kati ya urafiki. Urafiki una tabia ya kuambukizana mioyo, miungu. Andiko ni andika. Yaani miungu ya yule rafiki yako na kucontrol wewe na miungu yako na mcontrol rafiki yako. Kwa hiyo itafuatana nani miungu yake na nguvu kwa wakati huo. Kuna watu ambao wamerudi nyuma kiroho kwa sababu ya marafiki. Marafiki zao wana nguvu katika ulimwengu wa roho kupitia kuliko wao. Unatembea na rafiki yako ambaye ana bonge la mizimu. Halo? Halo? Hapo na Yesu wa maneno. Una Yesu wa Biblia, wa kwenye vitabu. Hauna Yesu wa moyoni mwako. Maana ule mzimu ulioko ndani ya rafiki yako utanyonya mafuta yako. Ushangaa ulikuwa ni mtu wa ibada, unaanza sipendi tena ibada. Ulikuwa ni mtu mtoaji kanisani, upende tena kutoa.
Ulikuwa ni mwaminifu kanisani, sio mwaminifu tena. Asilimia kubwa wengi wamebadilika kitabia kwa sababu ya marafiki. Andika. Wengi wamebadilika kitabia kwa sababu ya marafiki. Tabia njema au mbaya, rafiki anahusika.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 14.
Yohana 15:14.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mliompokea Yesu kama njia, mliompokea Yesu kama Baba, mnakuwa rafiki zake
mkitenda ni waamuruyo.
mkitenda ni waamuruyo.
Siwaiti tena watumwa.
Nisikilize, urafiki unathibitika kwenye kusikilizana. Wanaopingana pingana sio marafiki. Marafiki ni wale ambao wanasikilizana. Halo? Bwana, rafiki yangu pole, unaumwa, tatizo unaumwa mbishi na ulokole wako huo. Kuna mganga mmoja mtaalamu yupo Tanga hatari. Rafiki anakuambia, utasikia tu, kweli rafiki yangu, basi nitaenda. Kwani rafiki, kuna nguvu ndani ya rafiki. Anasema mkitenda. Yaani urafiki bila kutenda ni ngumu. Ukiona rafiki yako kiumwa sio rafiki. Ukiwa mzima ni rafiki. Ukiwa na fedha rafiki. Hauna fedha sio rafiki. Huyo sio rafiki.
Yes.
Ukiona rafiki anakosema mabaya kwa watu, huyo sio rafiki, umepotea njia. Rafiki ni msiri wako. Kwa Yesu amekuwa rafiki yetu, haangalii mabaya tulionayo, mradi tukimpokea anatusitiri.
Amen.
Anatusitiri makosa yetu. Hata kama tuliua, anasema wewe uliua. Hawezi kuvumilia kuumiza. Nimekuambia urafiki umezidi hadi roho baba. Baba. Yaani ukifika kwenye kiwango cha urafiki unaweza kumwacha hata mzazi wako kwa ajili ya rafiki. Kama haujafika kiwango cha kumuona Yesu kama rafiki, ni ngumu kusamehewa dhambi. Ni ngumu. Ndio maana leo kuna watu ambao wapo kanisani lakini nguvu za giza bado zina nguvu juu ya maisha yao. Kinachofanya mtu uwe kanisani na nguvu ya giza hiyo juu ya maisha yako ni ile haujafika kwenye hatua ya kumuona Yesu rafiki. Kumuona Yesu rafiki ni kuanza kutenda kile anachokuelekeza Yesu kitende. Urafiki unaanzia pale. Urafiki unaanza kuanzia pale mioyo yenu inaanza kuwa na mifanano. Moyo wa huyu unaambatana na nani? Na huyu. Kwa ni kukubali maisha yako kuambatana na nani? Na Yesu. Aliyekubali kuwa rafiki wa Yesu, hata jamii iseme na kutenga, na sema potelea ambaye inatenga. Potelea ambaye inatenga. Kuna binti yangu hapa aliolewa na kijana wangu. Yeye ametoka. Haleluya. Wazazi wake alipiga akasema tunakutenga kwenye familia, umetengwa. Mama alisema mimi sio mama yako, na sisi ndio baba yake alisema mimi sitaki kabisa, sisi hatuhusiani na wewe kuanzia leo, maisha yako yawe yako. Mtoto akaja kwangu akasema baba, nipo tayari nitengwe na wazazi, lakini Yesu niwe naye. Piga Yesu makofi.
Amina.
Alipojifungua, kwa sababu Yesu anafuta mabaya, anakuwekea mema. Mama mzazi alitoka Mtwara, si wapi kule? Dodoma. Alitoka Dodoma akaenda Dar es Salaam kumuuguza mwanae alipojifungua. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Alafu akasemaje? Hebu angalia rafiki anavyokuwa mzuri. Yaani rafiki akikubadilisha wewe yani raha. Alafu akamwambia mtoto wake, akamwambia mwanangu wewe, mimi kanisani kwenu siwezi kuja, lakini namtuma mdogo wako na yeye umpeleke kanisani kwenu. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Halo!
Amina.
Pokea urafiki na Yesu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuanzia leo urafiki wa Yesu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukiwa rafiki wa Yesu maisha yako yatabadilika.
Amina.
Ukiwa rafiki wa Yesu mambo yako yatachange.
Yes.
Hautakuwa hivyo ulivyo. Hawezi kufurahia rafiki unapata shida. Kiwango cha urafiki mnashiriki hadi baraka. Nimesema hadi miungu. Ukimwona mtu rafiki yako anamwambia twende kanisani akukatalia, mwache.
Tena kimbia mbio mapema, sio rafiki. Kuna uhalakini hawewe kukubadilisha. Nisiwape siri moja, kuna watu wengi mmejua waganga kwa sababu ya marafiki. Sasa wewe una rafiki ambaye ukienda nyumbani umefanya ibada yako, umefurahia, umefanya nyumbani ibada ilikuwa nzuri. No, ibada baada ibada baada. Na ibada zako ndio maana mwanaume amekuacha kwa sababu ibada baada zako. Unajua huyo sio rafiki. Ibada zako ndo maana wachumba na kuacha kwa sababu ibada zako, huyo sio la. Rafiki anasema ibada zako. Rafiki inabidi azishuhudie mema ibada zako, amshuhudie mema Mungu wako, kwa sababu Mungu wa rafiki yako ni Mungu wako na Mungu wako ni Mungu wa rafiki yako. Ndio maana Paulo anasema kuna urafiki gani kati ya giza na nuru?
Amina.
Anasema aliyeungwa na kahaba ni kahaba naye. Sinaeleka vizuri?
Amina.
Umepata ninachosema?
Amen.
Umeelewa ninachoongea? Anasema nyinyi sitawaita watumwa tena. Una rafiki hana hela, wewe huna hela, una matatizo. Huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki. Unajua kuna siku moja nilisema mimi sina rafiki. Kuna jamaa wangu mmoja alisema kwa nini mimi sio rafiki yako? Kuna nilikuwa na mtumishi wa rafiki yangu mmoja Ubungo. Sema mimi nikapiga story nikamwambia mimi sina marafiki. Akanikata jicho. Alafu mimi nimenuna najiachilia kabisa. Na mimi sina rafiki. Na unaona mimi na rafiki. Nani ambaye kuna mimi nipo kupiga story shehe? Nyosha mkono. Nipo kwa rafiki yangu eti nimekaa TV, CD hey nzuri hii yenyewe hii. Weka season namba 2. Ile ya jana ilikuwa nzuri. Sijapata bado. Nikimpata nitafurahi sana. Rafiki yangu mke wangu. Huyo rafiki yangu.
Amina.
Huyo tunaangalia na TV na season tunaangalia. Vipi mama ya jana ile ilikuwa nzuri? Huyo rafiki wa ajabu, rafiki wa ajabu, wa ajabu. Kuanzia leo Mungu akutenge na rafiki wabaya kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize, kuna vita unaipitia sio yako, ni ya rafiki yako.
Yes.
Nisikilize vizuri. Niliwapa siri moja. Nilifundisha siku moja siri ya miungu. Nafikiri wengi hamkuwepo. Ni miaka kadhaa imepita, kama sio miwili mitatu. Nilifundisha siri ya miungu, namna ambavyo mnaweza kubadilishana miungu. Mungu wa huyu akafanya kazi ndani yako na Mungu wa huyu akafanya kazi ndani yake. Nilifundisha habari za Sulemani, mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa na Mungu anaitwa Bwana. Sema Mungu anaitwa Bwana.
Mungu anaitwa Bwana.
Sema Mungu anaitwa Bwana.
Mungu anaitwa Bwana.
Alikuwa ni Mungu wa mfalme Sulemani. Aliitwa Bwana. Ni Mungu alijulikana kwa jina hilo. Hata kwa kina Daudi anasema nitakujia kwa jina la nani? La Bwana. Jina lake lilijulikana kwamba ni Bwana. Neno Bwana ni roho, ni roho. Neno Bwana nani? Ni roho. Kwa Mungu wao alikuwa ni Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Sulemani. Lakini pindi alipoingia ushirika na wake zake, Mfalme Sulemani alijikuta anaanza kuishi miungu ya wake zake bila kuelewa. Na ndio maana nasema mara nyingi, nyinyi ambao hamjaoa wala kuolewa, msioa haraka, mtaingia kwenye gharama ya kuhangaikia miungu ya familia za watu wengine. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Unapiga kazi, unapiga hela, unatafuta hela, unatafuta hela, unatafuta hela. Miungu ya mume wako inasema no, sisi kwetu hakuna tajiri. Ukitajirika utatudharau. Tutadharaulika. Yaani sio kwamba nakukataza usio na hela kwamba wanajua labda ni ubaya, wao wanajua ni uzuri. Wanataka usiharibike. Na hakuna vitu ambavyo vinafanya kwamba ni vizuri kama miungu. Mizimu inajifanyaga ni mizuri vibaya mno kwenye maisha yako. Inafanya sio kwamba inajua wao ni uharibifu. Yenyewe inafanya kwamba usiharibike, usije ukawa na kiburi. Usije ukaacha mji, ukakimbia mji usijenge kwao, ukaenda kujenga mjini ukipata hela. Wanataka uendelee kudumisha desturi zao, mila zao. Kwa unatafuta hela, miungu inakwambia kwetu hakuna tajiri, tulikataa utajiri. Kwa sio dhambi kuungana na mtu kimwili, amen, kimahusiano, mtu ambaye kidogo kanuru kapo kapo. Mpigie Yesu makofi. Sio dhambi.
Amina.
Wewe ambao umeoa na kuolewa, umeolewa, shughulika na yako kwako. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Mpige